Baba Dennis. Baba Dennis. Eh? Baba Dennis.
Mume wangu, kwa nini hukuniambia mume wangu? Kwa nini hukuniaga? Kwa nini hukuniaga? Ungeniambia mume wangu. Nilikupenda, nilikupenda, ulinipenda, ulinipenda, ulinipenda mama. Najua Mungu amekupenda zaidi mume wangu. Tangulia mume wangu. Umeniachia watoto mume wangu. Tangulia mume wangu. Iko siku tutakutana mume wangu. Tutakutana mama, tutakutana. Mume wangu.
Shikamoo shemeji. Shikamoo. Shikamoo.
Habari yangu.
Salama.
Karibu.
Asante. Shikamoo. Shikamoo.
Sitaki kabisa. Umefuata nini mbele yangu? Nakuomba toka kabisa. Umemuua mwanangu, unataka kunimaliza nami? Haya, ondoka. Sitaki kukuona kabisa, ondoka. Nimesema ondoka mbele yangu.
Umeshaambiwa ondoka.
Sitaki kabisa.
Sawa kabisa mama, ni kweli maneno yako.
Mama, usiseme mengi. Wewe umeshamwambia nini? Sasa unatakiwa uondoke sasa hivi.
Sawa, nimewasikia. Mimi niko huru, nitaondoka. Naomba kujua watoto wenu.
Hivi wewe vipi wewe? Tuna uhakika gani kama hawa watoto zetu? Wewe pamoja na watoto zako wote ondokeni. Sawa?
Hana hata haya.
Hata ukiniangalia vipi?
Mimi ni mume wangu mimi. Kabisa mimi ni mume wangu.
Tena wewe mwanamke chachu ya mpunga haistahili hata kuungwa. Toka kabisa.
Asante sana.
Sio simame uende.
Linang'ang'ania, nilitie makofi mimi. Mimi nitamtia makofi kweli huyo.
Hapana kaka. Mwache.
Kweli kabisa akiniuzi mimi nitamtoa na makofi hapa.
Ondoka.
Naomba ondoka mama mdogo.
Wifi nani?
Mwambie ifi yako aondoke, sitaki kumuona.
Hebu okota ukoko wako bwana, uondoke zako. Nenda tokomea huko. Kama una kwenu si basi.
Hebu nenda. He? Usikii?
Alo, wewe. Hebu nenda kalilie huko kwenu. Jinga ni. Hebu nyanyukeni sasa nanyi mnalinga linga nini hapa? Tokeni hapa. Tawatoa na makofi. Hebu toka.
Mwache.
Sisi tuna uchungu bwana. Wewe mdogo wangu apotee tu hivi hivi sasa. Ule si ukoko tu akamwagie boko.
Karibu. Karibuni mkae.
Asante.
Karibuni. Marahaba, marahaba watoto wazuri. Karibuni mkae.
Asante.
Vipi?
Nimefukuzwa.
Hilo nilikuwa nalifahamu toka mwanzo.
Ulifahamu kivipi?
Usilie basi. Futa machozi. Wajua mara nyingi mambo yanatutokea sana sisi wanawake. Na wewe sio wa kwanza, na wala sio wa pili, na wala sio wa mwisho. Usilie.
Inaniuma. Hivi watoto mimi nitawafanya nini unadhani? Nimeshangaika vya kutosha. Nimehangaika sana na watoto wangu.
Nimekusikia. Lakini si bora pia ulivyofukuzwa na watoto wako. Unafikiri ungewacha kule ungejisikia vipi?
Niko nao sawa. Sina uwezo wa kuwasaidia. Wanataka kusoma, wanataka kila kitu. Hivi nitawafanya nini unadhani?
Usijali Paulina, nitakusaidia. Hakuna tembo anayeshindwa na mkonga wake. Au tutamka nao, tutaanguka nao, tutakimbia nao. Nitakusaidia rafiki yangu.
Kweli.
Ni kweli. Lakini nishaamua kwamba nitakusaidia. Kwa sababu najua mara nyingi mambo haya yanayotukuta sisi wanawake. Leo wewe, kesho inaweza ikawa hata ni mimi. Ndio maana watu wanasema kwamba lililomkuta peku na ungo na pia linaweza likamkuta.
Nashukuru kwa kukubali kwa nyumbani kwako. Nakushukuru sana. Mungu atakuzidishia.
Amina.
Lakini pia sio mimi wa kunishukuru, ila ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo akushukuriwa. Usijali, jipange upya. Paulina. Paulina.
Karibu.
Haya, naona umepumzika.
Nimechoka tu.
Usijali. Vipi?
Salama tu. Kuchoka tu sio.
Kuchoka. Kwa kazi gani ulizofanya?
Nimeamka asubuhi nimefanya usafi nyumba nzima, nimepika. Kwa hiyo nijisikia nimechoka.
Ushapika?
Nimeshapika.
Chakula. Nimeshiba.
Tumeshiba.
Vipi mapishi? Kama juzi na jana ule ufundi umeongezeka?
Si unajua mimi kupika asili yangu ndugu yangu, mimi mtu wa Tanga.
Eti.
Kupika asili.
Kasi. Kwa hiyo mwaka huu unaona tutanenepa.
Usijali kwa hilo.
Watoto wako
Wameenda kucheza.
washakula nao? Haya, endelea kupumzika.
Sasa wewe chakula.
Chakula nitakula, ngoja kwanza niingie ndani. Baadaye nitakula.
Lakini dada,
Lakini
mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
kitu gani?
Unajua mimi sipendi kukaa nikawa nalala kama hivi ninavyolala.
Kwa hiyo
Naomba nisaidie.
usijali, nitakusaidia.
Kweli.
Kanu kenya iya lalashe iwala. Kanu kenya iya kanashe iwala. Kanu kenya iyo losho ibelekenya. Kanu kenya iya lalashe iwala. Kanu kenya iya.
Na umependeza namna hiyo.
Asante.
Kama mtoto, du.
Pendeza ni fani yangu na uzuri nao pia unachangia.
Acha we. Sawa bwana, hongera.
Asante.
Umependeza sasa hivi.
Sio natoka tena naenda kazini.
Vipi na mimi? Na mimi niende kazini jamani.
Naenda kwenda kazini leo, kesho, kesho kutwa.
Mimi hata sasa hivi ukiniambia nikavae leo tuondoke, tunaondoka.
Kweli?
Kweli? Au unasikia raha ninapokaa tu hapa nyumbani nalala tu.
Wala sijisikia. Subiri nikuletee nguo. Changamka sasa. Kajiandae tuwahi muda. Fanya haraka kidogo.
Kidage. Fanya haraka kidogo eh. Shepu ipo.
Sasa dada, hivi kweli naweza kwenda wapi hivi?
Si tunaenda kazini.
Dada, basi mimi naomba nikabadilishe nguo.
Nguo gani sio unataka kwenda kubadilisha wewe? Na kila kazi ninavyokuambia ina uniform zake.
Hapana.
Hiyo kazi ninayofanya mimi ambayo nataka nikupeleke na wewe, hizo ndio uniform zetu. Sasa ukabadilishe nguo, nguo gani tena?
Kama nivyo dada, hii kazi imenishinda kwa kweli. Tafutie tu kazi nyingine.
Tafuta kunichekesha. Kwa hiyo darasa lako la 7 ndio unataka kazi nyingine. Kwani si hizo kazi nyingine hatuzitaki? Lakini ndio haya darasa la 7. Changamka tuondoke.
Hapana. Dada, naomba tu nisamehe kwa kweli. Hivi?
Kazi uiweze. Sawa. Endelea kuangalia TV. Endelea kulala. Bibia, naona unafagia.
Za asubuhi dada.
Mbaya.
Unaumwa?
Afadhali ningekuwa naumwa. Najua kwamba mimi pia kufagia najua. Na uwezo pia kuweka msichana kazi hapa ninao.
Kwa nini unaongea hivyo?
Nina maana. Ulivyokuja ndani kwangu ulikukuta kuchafua.
Lakini sasa hivi si nipo, sina bidi nikusaidie.
Najua gharama zake. Gharama ya kufagia unajua. Kwa unaona raha tu kufagia.
Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo.
Aha.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, tunaomba hela shule.
Dada, naomba basi nisaidie na niwape nauli waondoke.
Mwanangu, naomba mwingie ndani mara moja. Nisubirini ndani. Niwape hela ya shule. Kidage mimi. Unajua hela inavyotafutwa. Si utake kutafuta pesa.
Lakini dada, sijakwambia kwamba mimi sitaki kutafuta hela.
Ila
Tulichoshindana ni mavazi tu katika ile kazi.
kwa hiyo mimi niliovaa mavazi kama yale nimezaliwa nayo. Sasa dada, ukibebwa na wewe ubebeke. Ukishikwa na wewe shikamana. Nishajitahidi vya kutosha kukusaidia lakini hubebeki. Sasa kila nikiangalia naona kama ninawe mikono. Kwa sababu huo ni mzigo nilitoa kichwani nikauweka begani. Sasa naona begani pia ushanishinda, naamua kuutua. Naona mnavyoniharibia tu vitu vyangu. Mara mtoto kwenye kiti, kwenye stuli, kwenye kitanda, vururu vururu ndani hamueleweki. Kisa watoto, watoto wa panya, wapaka. Huyo paka na watoto. Utamkuta paka yuko vyake, mama yuko vyake, baba yuko vyake. Watoto wao tuna maana dunia nzima wote wa kwako wewe. Baraka kunijazia choo. Kinunua mchele kilo 2 kilo 3 siku mbili umekwisha. Mnakula mtafikiri panya. Mnakula mtafikiri nzige usiku na mchana. Nimeshindwa. Beba kila kilicho chako. Uondoke.
Dada, nadhani mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine. Kama ulitoka huko ukaja hapa, utapata sehemu nyingine ya kwenda. Watakaoweza kukubeba mtu kama wewe. Binadamu gani usobebeka? Umekuwa kazi gola mavi.
Dakidagi, nadhani unajua matatizo yangu. Sasa unanifukuza. Naomba nisaidie.
Najua fika kwamba huna ndugu, huna baba wala mama. Mumeo ndo alikuwa ndo ndugu yako. Lakini shakusaidia bibi vya kutosha eh? Na hubebeki tatizo. Na wewe mara ya kwanza ulipokuja nilikwambia kwamba tuwe sambamba, ukasema sawa, langu ndio lako, lako ndio langu. Sasa vipi mwenzangu unashindwa? Na kazi nikahangaike mie tu. Mimi nafikiri sichoki. Nachoka. Lakini ndo sina jinsi. Sasa nitasaidia wangapi? Au katika akili yako mimi unaniona mimi sio mzazi? Mimi mwenyewe hodari wa kuzaa, tena naweza kuzaa hata watatu watatu. Lakini naamua kubana kizazi ili nifanye haya yangu. Sasa umenijia hapa na mitoto chungu nzima, shule tumejitahidi tumewaingiza watoto, wewe mwenzangu hutaki msaada wowote. Nimeshindwa bibie, tena usinijazie watu, maana naona unavyozidi kulia. Au nikupe kikombe ujaze machozi. Hodari wa kulia. Sasa angebadilika damu ndio ungejua kweli wewe hodari wa kulia.
Dada, naomba nisaidie. Sijakataa kazi. Mimi naomba nitafute kazi.
Mimi sina ujuzi wa kazi nyingine zaidi ya kazi ile nilokutafutia. Imekushinda. Mimi nikusaidie nini tena? Na mimi naona hata shemeji yako na shangazi yako hawajafanya kosa. Kuna kitu wamekiona. Kwa usilie ukanijazia watu. Kwa hiyo beba kila kilicho chako. Nipishe katika nyumba yangu nije nafasi. Naona mnanibana tu.
Kidage, muogope Mungu.
Usinigombanishe na Mungu.
Nisaidie upate heri yako peponi. Mimi sina cha kukulipa najua. Lakini Mungu atakulipa. Mimi ni sawa na mjane. Watoto ni sawa na yatima tu hao. Hawana baba wanangu, nadhani utakwenda wapi? Lakini imani zote za dini tunasema usaidie yatima, usaidie wajane. Nakupenda dadangu.
Naomba nisaidie.
Kwa mambo ya dini wamesema kwamba asiofanya kazi asile. Kwa hiyo ninachosema, kwa heri.
Mama, mama uko wapi?
Mama, mama, njaa inauma.
Mama, mbona unalia? Mama, twende basi nyumbani.
Mama, sisi tumechoka afu na njaa. Wewe unalia tu, sasa itakuwaje mama?
Msijali wanangu. Mtakula, mmesikia? Mtakula. Sikilizeni wanangu. Najua tunaanza maisha mapya. Naomba watoto wangu, Naomba tukubali maisha tutakayoishi. Najua bado wadogo, lakini maisha mliokuwa mmeyazoea sasa hivi sio tutakayoishi. Naomba mkubali tutakavyoishi, na hapa ndipo tutakapoishi. Umesikia watoto wangu?
Mama, mimi siwezi kukaa hapa, hapa kuna miibu. Mimi naondoka.
Bana, si tuko pamoja na mamako. Naomba tuishi mwanangu. Umesikia mama? Kubalini maisha haya. Umesikia? Tuko pamoja wanangu. Mwana Dennis. Dani baba. Mwanangu.
Lakini mama huku sio kama zamani, cheki sasa.
Naomba tukubali tuishi. Umenisikia mwanangu? Tutaishi vizuri baadaye. Umenisikia? Daniel. Ongoza wadogo zako. Umesikia? Tukubali maisha. Hii ndio dunia wanangu. Maisha hubadilika. Mshukuru Mungu wako. Endapo utazaliwa kwenye familia nzuri na ukakua, ukaikuta bado familia yako ni nzuri. Lakini haya yote ni mabadiliko tu ya duniani. Tumuombe Mungu wanangu. Kila anayemwomba Mungu, Mungu hujibu maombi yake. Umenielewa? Utakapokaa na kumkubali Mungu kama yupo, basi Mungu anaweza. Mungu anaweza wanangu. Kaeni sana na maombi, nawaomba. Mkimtegemea Mungu, kila kitu kinawezekana. Uongoze sana wadogo zako.
Mama, tuko na wewe. Tutakulinda.
Nyie humo ndani?
Abe mama.
Si mnachelewa nyie?
Tunamalizia mama, nakuja.
Ah, kama hiyo shule yenu. Mwanamke ndo hataka kujiweka vizuri, huwezi. Ulivyopauka sasa.
Mama jenye kisima.
Maji ya kisima wote si tunaoga hayo hayo. Nyie mlivyopauka mmejiona.
Yanapausha, umeona cheki.
Haya, waini sasa nendeni shule.
Ah.
Nini?
Asa sisi kule shule ndo nifanya bila hela. Tutakulia nini?
Kwani shule unakwenda kula au unakwenda kusoma?
Lakini mama bila kusoma hausomi hata vizuri, unaona maruerue. Maana lazima upate chakula.
Sasa leo sina hela wanangu. Kwa hiyo ndo hamtaki kwenda shule kwa sababu sina hela.
Ah, mimi leo siendi. Tunakaa wote. Wewe kila siku mama, kesho jana hujatugea hela, leo utugee hela. Mimi siendi shule.
Sasa mama, kila siku tutatoga hela. Basi tujie basi hata 50 50 mama.
Wanangu, nimewambia sina hela. Mimi nikiwa na hela na wanyima 50 50 siwapi nikiwa na hela. Hebu sikilizeni niwaambie. Mnajua elimu mnayoisoma sio kwamba mnanisomea mimi. Maisha tuliyokuwa nayo sidhani kama mnayapenda. Si ndio? Sasa bila kusoma, hebu niambieni, mimi nitawasaidia nini? Nitawalisisha nini mimi nilichokuwa nacho zaidi ya elimu? Sasa najitahidi wanangu, angalau muende shule tu. Mje mjikomboe wenyewe, mimi siwezi. Eh? Elimu ndio kila kitu. Hamtaki kwenda shule mpaka hela. Wanangu, mfungeni mikanda. Nendeni shule, nendeni shule. Ndio mkombozi wenu katika hii dunia. Mimi nitawasaidia nini mnavyodhani? Sina cha kuwalisisha. Hivi mnapenda kukaa kwenye nyumba kama hii? Mnapenda kukaa? Sasa mtakaa maisha yenu yote hapo kwenye kibanda, hakitaanguka. Someni mje mjikomboe, angalau Mungu anaweza akawaona. Hamtaki, mnataka hela. Sina hela leo, hamtaki. Hamjui kukosa nyinyi? Eh? Daniel, afu wewe ndo mkubwa, unaongoza ujinga. Hebu niambie. Eh? Baada ya kuhamiza ndugu zako mwende shule na wewe unarudi unakaa.
Basi mama, tukae wote tuuze biashara tutafute hela wote mama.
Alafu kusoma.
Hata sema sitaendelea shule bila hela mama.
Utafanya biashara gani mpaka ukubwani wewe? Hebu niambie.
Yoyote ile.
Ah. Mimi Daniel hapo hatutaelewana. Elimu ndio urithi wako. Mimi nitakurithisha nini? Hivi Dani, kwa nini hatuelewani mwanangu? Hivi nitawarithisheni nini mimi? Sasa sikilizeni wanangu. Mimi napenda msome. Yaani natoa ahadi mwenyewe. Sasa hivi nitakuwa kila siku nawapa 50 50. Umenisikia? Lakini leo naomba mnisamehe jamani. Leo nimeamka sina shilingi 10 humu ndani. Leo nendeni shule na waomba, lakini mnanidai. Kwa hiyo kesho nawapa kila mtu shilingi ngapi? Shilingi 100, 50 ya leo na ya kesho.
Na kesho.
Lakini naomba wote mfanyaje? Muende shule mnidai. Umesikia? Haya. Acha kununa mwanangu, kesho nitakupa shilingi 100. Alafu wewe kwa kununa. Nenda shule mama, nenda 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 mwanangu, nendeni. Ah, nendeni nendeni.
Mama usikudanganye.
Mimi siwadanganyi, mkirudi na chakula mtaki.
Ukitudanganya
Hebu nendeni basi msije mkaanza tena.
baadaye.
Kihile. Ndio tuseme hujaniona au
Nilikuwa sijakuona.
hivi tuna ugomvi gani kwani?
Hujui? Si umeniita nimesimama. Tatizo
Nataka tu Yake kwa ulizia hali hata watoto.
Watoto? Watoto wangu wako nyumbani nimewaacha. Sina watoto. Hawa watoto wako wewe.
Hivi kwani mnajenga chuki kwa watoto?
Hivi wewe ulichokifanya ukiona kizuri kwako, si ndio? Sisi tuna watoto.
Mimi nimewafanya nini? Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Nakwambia hivi, laiti kama ungejua wale ndoto wetu, usingefanya kama vile ulivyofanya.
Ni watu wajua nashindwa, yaani naoneni ni watu wa ajabu sana. Nashindwa kuelewa, mnaninyima usingizi. Nimewafanyeni nini? Mnahukumu watoto, mnafanya mambo hayaeleweki. Hivi nimewakosea nini kwani mimi?
Alafu je, sikupendi hata sauti yako siipendi kusema. Yaani nakuchukia. Unajua mtu kumchukia mtu? Sikupendi kweli kweli. Wewe mwanamke mbaya sana. Una roho yani kama mnyama. Yaani wewe kwenda kutulia si ndugu yetu. Wifi. Wewe mwanamke mchawi sana wewe. Yaani umeua mamako, umeua babako, haitoshi kuja kumaliza na kakaangu. Kweli?
Kwa nini mnanionea? Ni kwa nini mnanionea? Nimewakoseeni nini mimi? Mnaone mnakata mpaka watoto. Kama mnanichukia basi nichukieni mimi. Watoto wamewakosea nini?
Watoto ni wako. Umeelewa bibi? Watoto ni wako. Sasa tuna watoto. Wifi, nani fi yako wewe?
Hivi kwani mnanipa majukumu mazito jamani? Kwani mnanipa majukumu mazito? Mimi ni muue mume wangu, nimtegemee nani katika hii dunia? Sina wazazi, sina baba, sina mama, sina ndugu, mimi ananizunguka. Mimi ni mume wangu, mimi mnategemea mimi, nataka nifaidi nini? Nifaidi nini mimi kama nitamuua mume wangu?
Afu unalia ukinafiki kabisa. Machozi ya kinafiki kabisa hayo. Wewe mnafiki mwanamke wewe. Tena mwanga mkubwa wewe muuaji. Unalia utalia mpaka machozi ya chuma. Muone sura yako mbaya mpaka roho yako mbaya.
Asante sana wifi yangu. Nashukuru. Mimi bebesheni tu mzigo wote, mimi nitabeba. Mimi nitabeba kila mzigo mtakaona mimi mnafaa kunibebesha, nyinyi nibebesheni. Nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu kifo cha mume wangu anajua ni yeye aliyemuumba, ndo alijua siku aliyomuumba na alijua hatima yake ni lini. Lakini mimi sikujua siku aliyoumbwa na sijajua hatima yake itakuwa ni lini, na wala mwenyewe sijui ni lini. Asanteni sana, naomba fikirieni tu mnapofikiria. Fikirieni tu, naomba tu nifikirieni vyovyote mnavyojua. Asanteni kweli.
Kutoka miogo mpaka basi muone kwanza. No. Na siku nyingine kama ukikuta njiani usiniite, sitaki kabisa uniite. Mwanga mkubwa wewe.
Mungu wangu nisaidie mimi, nisaidie Mungu wangu, nisaidie.
Dunia siyo mbaya, walimwengu ndio wabaya, hasa wenye roho mbaya, chuki zao na choyo zao, watakusingizia mabaya, jamii ipate kukutenga, Si tulo masikini, mengi yatukuta sisi.
Sisi masikini,
Tumekosa nini?
sisi ni wanyonge.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Maisha yetu yenye dhiki, jua letu mvua yetu, hatuishi kusingiziwa kwamba sisi ni wahalifu, kukamatwa na kupigwa kesi juu na kifungo ni mtihani wa masikini asona uwezo wa faini.
Waomboleza ndugu zao,
Sisi masikini,
tumekosa nini?
sisi ni wanyonge.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Be.
Samahani kidogo.
Kuna nini?
Unatuuzia nini hapa?
Mna matango, maparachichi, miogo, ndizi.
Ah, basi leta kwanza tuone make sio mbali kidogo.
Hapa tango 500, ndizi moja 150, parachichi moja 300, muogo ukitaka mzima kama mkubwa 500, mdogo kukata tunaruhusu. Kipande tunaanzia 100.
Sasa muhogo 50 hamna? Kipande cha 50.
Kaka saizi kuna vitu vya 50.
Ah, dada.
Punguzie punguzie hivyo hivyo.
Unajua sisi tunataka kukumbuka kijijini. Si unajua kijijini?
100 100 kaka zangu.
Da, haina tabu basi.
Sawa basi, tupatie cha 200.
Hawa kaka yule walikuwa wamekaa hapo wameelekea. Niliwachia beseni hapo, wamenunua miogo na beseni langu la matunda, wamenipa 500, nimeenda kuchange sioni. Sijui, sinafanya biashara kakaangu. Sasa mimi nafanya biashara gani?
Nimechoka. Kwa nini mimi kila siku nimechoka bwana? Daniel. Nini tena?
Dada anaumwa.
Eh?
Dada anaumwa.
Dani.
Na mama.
Umempa dawa gani sasa mwenzio?
Sijampa dawa yote mama.
Daniel. Wewe mwanangu si ndio mkubwa? Unashindwa kuhangaika kumtafutia dawa mdogo wako?
Tanda kutafuta wapi mama?
Sikia basi. Hebu kajaribu kuniombea japo panado.
Tapata wapi mama?
Afu Daniel, wewe mkubwa sasa hivi mwanangu. Hebu nenda kajaribu hata kwa jirani. Kaniombee. Kaniombee panado mwanangu. Alafu nyie mwenzenu anaumwa. Hivi mmeshindwa kwenda kwa mama zake marafiki zenu wale mkaenda mkaomba japo panado nyinyi?
Mama, mimi nibaki na Diana, labda kaka alishindwa kwenda.
Hivi kwa nini mnakosa akili za haraka haraka? Ningechelewa kurudi. Mnakaa mnamwangalia tu.
Tulikuwa hatuna la kufanya mama.
Muwe na akili za kujituma wakati mwingine bwana. Ah.
Mama, nimekosa dawa. Kila nyumba ninaenda milango imefungwa. Sitamwona mtu wa kunipa dawa.
Wewe ulipoumwa ule panado ulimaliza. Alafu dawa mnazo, haya zitafute uliziweka wapi sasa?
Hizi hapo mama.
Dawa mnazo, mmekaa mnamkumbatia tu mwenzenu. Mpaka mwongozo kila kitu. Shauri zenu. Hebu nipe maji hapo mimi. Wewe mkubwa ndo kichwa kitupu.
Haya hapo mama.
Shika. Haya. Kunywa. Kunywa dawa. Dana. Dana kunywa dawa. Hebu tafuna.
Tafuna, tafuna, tafuna. Hivi sasa hivi unataka kupigwa eh? Sasa nakupa dawa ya mwisho. Umenisikia? Nakupa dawa ya mwisho. Sasa ole wako itapike tena. Wewe mimi hangaika kwa ajili yenu afu unataka kuniletea upumbavu. Mimi dawa naokota. Au hutaki kupona? Ah, tafuna. Tafuna nitakutia mibao sasa hivi. Tafuna nimekwambia. Wewe pumbavu. Nimekwambia tafuna. Tafuna dawa umeze. Kwa nini unataka kuniumiza kichwa? Ah, tafuna, tafuna. Sitaki ujinga. Nitakuzibua kibao sasa hivi. Ah, kunywa. Sivyo umekunywa sasa. Nini? Afu akili zako za kijinga sana wewe mtoto. Nataka kuniumiza kichwa yani, niumize kichwa na kula, niumize kichwa nyie kuumwa, afu bado tena mkipewa dawa hamtaki. Tulia, dawa ifanye kazi mama. Mmeisha kula? Nakuuliza mmekula?
Mama, atakula chakula kiko wapi?
Asubuhi sijawachia kiporo pale.
Asubuhi tumenywa chai, mimi na huyu kakataa kula.
Kwa hiyo mmekula nini?
Sisi tumekuamini tumwambia dada kula. Amesema yeye ajisikia vibaya.
Kwa hiyo hapa inawezekana pamoja na njaa, maana anaumwa sana.
Labda.
Dennis.
Mama.
Wewe ndio rafiki yako. Umeshinda kumbembeleza akala.
Sio mama, tulimzalimisha tukamwambia basi tumwekee kidogo chakula chingi kwa kidogo ndo tukamzalisha.
Leo nataka kujua wanangu. Niwaambie kitu. Katika dunia hii hakuna kitu ambacho ni urithi mzuri, ambacho ni chanzo cha kila kitu katika maisha kama elimu. Umenielewa?
Ndio.
Elimu ndio mwanzo wa kila kitu. Elimu ndio mwanzo wa maisha mazuri, kwa sababu yani kila fani ambayo utataka kuwa wewe utakapokuwa mkubwa, chimbuko linaanzia chini na ni kwenye elimu. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo napenda wanangu, yani shule isiwe hali yetu iwe sababu ya nyinyi kutokuwa na maisha mazuri mbeleni. Endapo mtazingatia elimu, nadhani yote mtaachia utotoni. Umenielewa?
Sawa sawa.
Mnasoma kwa shida, mnafanya nini, lakini jikazeni hivyo hivyo, nendeni shule. Lakini kila mfanya biashara inabidi asome, kwa sababu ukitaka kuwa mfanya biashara mzuri ni yule ambaye kwanza ataelewa kwanza lugha ya mawasiliano, atakuwa anaweza kuongea na watu.
Ndio.
Ili kiini cha yote hayo nataka usome mwanangu. Umesikia baba? Usome. Ehe. Haya baba mwanamuziki.
Mimi ndo superstar mwaka huu, mwaka unakuja huo. Subiri tu.
Pasta yenyewe. Hivi pasta hivi. Hivi mtoto.
Kani mama, kuimba. Kuimba pia naweza kuimba, kucheza.
Wewe tangu lini umeimba?
Mimi
Hata siku moja sijawahi kusikia umeimba, hata kubembeleza mtoto sijawahi kusikia unamwimbia.
nikuimbie? Nikuimbie?
Imba nikusikie.
Dunia huo ni ukosea, tulia, tulia, nimekosea.
Hilo.
Hawezi kuimba.
Ah, baba wewe.
Una hakika wewe ufanye biashara?
Huwezi kuimba imba sasa tunabishana nini?
Tuimbie sasa.
Haya imba.
Eti tuimbie.
Imba.
Wewe ni nguzo ya dunia mama, hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama. Wewe ni nguzo ya dunia mama, hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama.
Wewe ni nguzo ya dunia mama. Hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama. Kula kwetu ni shida, kula kwetu ni shida, maisha yetu magumu, wanajamii mtusaidieni. Kula kwetu ni shida, maisha yetu magumu, wanajamii. Baba huruma mama na msaada kwetu kaka, dada, huruma yenu mama na msaada kwetu mama, wanajamii huruma yenu.
Hey mama, chizi.
Hapo hakuna chakula chetu mama.
Mama kula kiasi chetu. Sasa masi tutakula nini?
Alafu mama njaa niuma mama.
Afu nikapo. Toka.
Kama tutakula nini? Chakula chetu kachukua chizi.
Nishachoka njaa inaniuma hapa. Mama kajanja kwa sundi kificha mama.
Sasa kuna niambia kuna sehemu gani hapa hivyo naambia nitakuvichia hapo ndani wapi?
Sasa ungefunika, unaweza chizi kachukua chakula chetu, atakula nini?
Hivi kwa nini mnataka kubebesha sana? Nani mnambebesha lawama? Yule ni chizi, kaja akapekua akafanya anavyotaka. Mna mlango hapo ndani kusema kwamba tutafunga.
Jana tujala, leo tusile. Njaa inaniuma. Tunambugana, tunafanyana. Nishachoka. Mwenyewe njaa inaniuma yani. Nishachoka, chizi yenyewe kachukua vyote. Taki hata kimoja tukila. Sasa wenyewe tumekula slice moja tu na uji. Shikamoo shangazi.
Mama yako jambo.
Jambo. Shangazi, si tuna njaa, jana hatujala, naomba hela basi nikale.
Nini wewe? Wanaambiaje?
Tena sijala.
Sasa nifanye nini?
Naomba hela zangu.
Hela kupe nani? Shenzi mkubwa wewe. Tena ukome, umesikia? Hapana kwenda shangazi yako mimi.
Mama, mama, lia mama, ilikuwa shida, kula yetu ilikuwa ya shida, kuvaa nako shida. Hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama, wewe ni nguzo ya dunia mama. Hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama.
Mjomba, naomba nisaidie lift hadi hapo, nimetoka shuleni sasa hivi njaa inaniuma.
Unasemaje? Mimi mjomba wako? Eh?
Ndio.
Wewe unanijua mimi?
Mimi nakujua mjomba.
Unataka lift? Ah, njoo pande. Wewe unajua hii basikeli nimepataje mimi? Eh?
Mjomba, mjomba.
Hebu toka, toka, toka. Mimi mjomba wako mimi. Wewe huna mjomba kama mimi, sawa? Hebu toka, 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 toka. Kimbia. Kimbia. Toka pumbavu. Toka. Hebu toka. Mjinga nini?
Ulivokala baba hapo. Yetu kubwa zima tena linadeka. Kiangalia kile wewe naye kuandika andika kila saa.
Mwache mdogo.
Daftari hiyo jamani.
Dennis, mtoto na mama. Na huyu ni mama yetu anahitaji kufarijiwa kila wakati.
Kwa hiyo hapo ndo unamfariji.
Hasa na huyu.
Unajua, ngoja niwaambie. Tumekosa tu kitu kimoja, upendo wa dhati kwa mama yetu.
Ngoja kile cha kwambia nimekiona. Umeona? Yaani kama waliotea kama nipo kwenye
Mama,
angalia
angalia kipaji cha mwanao. Lakini
Anarudi kidude kaupikia futa.
Sisi ni washairi bwana.
Sasa ni muogo. Mimi najua huo muogo. Muogo sasa
Muogo si muogo tu wa kumenya wa kawaida.
Mwache angalie kwa makini. Weka. Mama, uangalie vizuri sana wimbo wa mwanao.
Mama
Anachonikera mimi anacho ni baba.
Mama, Mama nipe tano.
Kipaji anacho.
Angalia. Hawa jamaa wanapiga sana.
Nimekwambia unipe maana yake.
Sikiliza. Wanautaka muogo wakati kisambu sijavuna. Yaani nimelima, umeona sasa nimelima.
Hapo ndipo niliposhinda kuelewa. Wewe, hadi zetu nimeweka mle ndani.
Nani?
Zetu.
Ah, yule mwanangu sema sasa ananikera tu kidogo. Enyi waja, amjaona shamba lingine langu
Nataka kulivuna.
Mwashanga. Mbona tena kutoka kidogo yule? Umeona? Umeona? Ah, wewe.
Shamba lingine langu nataka.
Dadangu nawe naye.
Hebu kaeni bwana msiba mama. Wewe, Diana nini sasa? Acha kujichetua mbele.
Jamani, aibu na
Sawa. Bibi yako. Mwache bibi yako aangalie kitu, ajue kipaji cha mwanae.
Sasa jamani ataonaje sasa?
Diana.
Naomba nicheze kaka.
Please. Unamziba sasa mama.
Mimi unanifurahisha ule mimi.
Sawa, sikatai, lakini unamziba mama Eh, kachezea huko pembeni.
Basi ngoja nicheze hapo mama ili
Eh?
Bibi.
Bibi ana
Kidogo ndio kile. Cheki yule dogo.
Kila sasa jamii.
Mama unaweza
Hebu kilia basi na wewe.
Tulieni basi jamani. Shangazi wewe hata hujui.
Mimi mbona kucheza pale jamani au?
Unakosea.
Jamani na peke yangu.
Siku unamshirikisha mama kile kipaji.
Muone bibi, muone bibi, muone bibi aliba kiduku.
Wewe kuwa na adabu kwa bibi.
Ah, sasa Ah, sasa na kingine.
Bibi aliba kiduku.
Nikupa kingine mama.
Diana. Nani? Sawa. Mchukulie maji.
Hii
Mchukulie maji. Beni, huyu msichana ulimtoa. Na sasa hivi yuko wapi?
Hawa watoto pale juu pale Ndolo wananikutaga pale kwenye mazoezi pale ya kare. Pale mazoezi ya kare.
Wako wapi?
Wapo.
Yaani hapa mama. Mama
Yote tisa cheki udogo. Cheki udogo.
Nini bwana?
Udogo.
Mimi video naijua, mimi nataka mwenyewe muione na leo nimeiotea.
Sitaki umsumbue hapo.
Mie tena unitaki. Unitaki mie tena.
Unanigia glasi tupu ya nini pumbavu?
Yote kidogo njoo. Njoo shangazi yangu achana naye. Njoo njoo ucheze.
Msikilize ni mama anaposema basi.
Eh? Jamaa hiyo lawama. Kaka ulitungiwa nini?
Hivi nyinyi mnafanya nini katika maji hamna taa? Katika friji hamna taa maji. Eh?
Basi tumekumbuka basi.
Kwa hiyo mnakaa tu yani.
Samehe basi.
Support unayonipa lazima nifike mbali.
Weka maji.
Inuka bwana mama. Inuka tucheze.
Wewe unamjua kakako kwa maji. Mwambie kama
Inuka ucheze.
Mama yenu amezeeka. Jamani mnamchosha bwana, hebu mwacheni.
Mwache kidogo. Mama.
Hebu mwacheni.
Mama.
Mama wanakusumbua na wewe unawasikiliza kuendekeze hapa.
Jamani yote tisa mimi sasa kuongea na mtu kwanza kuna wewe vipi?
Mamako ananitaje si mumewe mimi wewe.
Tupo pamoja na Bashani.
Niangalie basi. Amekuja kembamba hapa.
Mama unaona watoto zako mama. Mama mimi naondoka.
Sasa unasema kwa mkweo ili tumuogope au? Anakupendea.
Sasa sikilizeni. Surprise. Surprise kitu kimoja.
Kwa nini tafanya video?
Naonyesha nyonga hiyo eh.
Eh.
Nashuti wimbo
Wapi?
nashutia huku juu huku juu huku nani.
Usinikose.
Kaka naomba nikose.
Usinikose.
Kaka lazima uimbe. Unajua nyimbo gani? Ngoja kwanza hiyo ishe. Hiyo alafu sasa nataka nikupige chorus ya hiyo hapo.
Haya. Haya.
Naomba tufanyie mazoezi.
Umeona?
Tulieni wewe. Kaeni chini.
Eh, jamani kaka tunafanya mazoezi.
Kwa na adabu watu wanapojadili kitu cha maana.
Huyu naye
Watu adabu huyu mama yetu. Huyu mama yetu.
yuko mbilibili kama mchele.
Eh, wewe vipi?
Tulia. Tuachane nao.
Na ndio maana umeisha hivyo hivyo.
Sasa sikiliza hiyo si maisha hiyo nyimbo nyingine achana nayo. Hebu chukua hiyo remote hiyo izime hapo.
Wimbo gani unataka kunishirikisha?
Hiyo inayofuata hiyo. Nataka nimpe kwanza freestyle mama. Hiyo hapo nimetengeneza kwa ajili ya maadhi ya pwani pwani. Sasa nina kitu
Hebu ongea basi bwana.
Kwa mbwembwe pengine anachofanya.
Yaani ndio ujue kwamba mimi ninaimba.
Dennis.
Nakupeni chorus kwanza. E Mungu nipe maisha, nipe
Dennis, ngoja. Subiri basi. Si wimbo ambao tunajifunza siku zote. Mimi nijua unatoa kitu kipya.
Si ndio ule nilikuwa nimeuandika na sasa hivi ndo nimeurekebisha upya.
Wewe hujui?
Kila mtu nilikuwa nikimwimbia hiyo nyimbo.
Mimi usahau. Bora aimbe mimi nikumbuke.
Nimemwimbia producer Lei. Lei Bichwa producer yule.
Yeah.
Yule jamaa akaniambia sasa baadaye tukimaliza hii ukirekodi hii hapa umeona?
Twende.
Hii inaruka.
Bamdogo, bamdogo, bamdogo.
Twende. Itakufuata sisi.
Umeumba hela watu mabichwa.
Bamdogo, na mimi nipeleke basi.
Utafanya utafanya. Hebu sikiza, unakumbuka ile chorus ilivyokuwa nakwenda?
Watatufuata sisi. Twende.
Ile e Mungu nipe maisha, nipe E Mungu nipe maisha, oh nipe mama tumetoka mbali wewe, usema nitalia.
Nipe E Mungu nipe maisha, nipe
Nipe E Mungu nipe maisha, oh nipe maisha.
Naingia kwenye hisia hapo. Naingia kwenye umeisha.
Acha. Subiri. Wewe una kelele.
Wewe kuja hisia taratibu.
Tabia kwenye hisia nyimbo ndio inaisha.
Wewe tatizo lako kisee iko huwezi kutamka maneno vizuri.
Tabia mbaya hiyo.
Nashukuru mama kama nashukuru.
Kinachofuata mama. Mama. Mama, kinachofuata. Ninachokomba Mungu unipe maisha, maradhi shida Mungu uniondoshe, kipato nacho Baba unizidishie,
Kipato nacho Mungu unizidishie,
Sasa mnataka na mama aimbe hapo.
niweze mudu
Mimi naingia tu kwenye hisia.
haya maisha na ufukara mimi umenijaa, sina thamani hata kwa ndugu zangu.
haya maisha, na ufukara mimi umenijaa, sina thamani hata kwa ndugu zangu.
Ya Ilahi, ya Manani, ya Kudusu, ya Burhani, Mwenyezi Mungu Baba nakuomba wewe.
Mwingi wa wewe. Wewe umekosea.
Huyu ndo kaingizia maneno mengine.
Nilijua tu mtachemka.
Kisese kinakupoteza.
Nilijua tu mtachemka.
Kama debe nimepiga, kama zege nimebeba, Kariakoo na viroba, huku nikifanya toba, ona nilivyopigika, wenye maduka wamenichoka, marafiki wamenitenga, wanita mzee wa mizinga, mitaani unita chizi, wengine unidhani mwizi, jinsi nilivyochoka, ona niponyakanyaka, kulala chini, mimi ndio zangu, unitolee Mungu shida zangu. Misimu yote mimi nimeomba, e Mungu Baba unisaidie. Waganga wote mimi nimemaliza, Mungu Baba unisaidie. Wanaoniahidi kunisaidia mie, leo hii bashani siwaonie. Mapedeshe wote walioniahidi wamenitosa, wanikimbia mie.
Umeona? Lakini ngoma imeshatambana, ngoma inafanya fresh. Kwa tuseme kwa album ambazo kwa labda nimefanya.
Mshikaji, tabia yako mimi nishapata kwa watu wa karibu kwa yule jamaa yule. Na yule alikuwa na uwezo wa wewe kufikisha mbali. Wamesema tabia yako sio mzuri, afu kaanza kumfuatilia mpaka mke wake yule kamuoa kabisa. Yaani ule ukaribu wa sanaa tu umekufanya unaingilia.
Alafu wewe mshikaji wangu sana, yani mshikaji wangu tena mshikaji wangu wa ukweli.
Na we kama uko pamoja na maneno ya watu ambao unakuwa wanazungumza maneno kama hayo, mimi siko nayo kabisa mshikaji wangu. Na wewe tutakuja kugombana na kila mtu atachukua mpango wake, kila mtu atakuwa kivyake vyake kwa sababu ya kauli hizo. Sababu nimeshasikia wana kibao mimi wananiambia kwamba wewe unaning'onga.
Dennis. Yaani kukwambia ukweli mimi unaniambia na kung'onga? Eh?
Wewe ni mmoja wapo ambaye ndo na wewe unaning'onga vile vile. Mimi nimeshakuona kwamba nawe mnafiki tu.
Yaani tumeaso wote, mimi najitahidi kupeleka CD huko kwenye vituo vya redio huku na huku ili wewe upande, unaniambia na kung'onga.
Kwani unafikiri ndio unaweza ukawa na kipofu lakini wewe unanishika mkono? Yaani sijui nisemaje ni kwa katika hii misemo. Yaani wewe unaweza ukawa unafanya mambo yote haya lakini unaweza kuwa mchawi mmoja wapo ni wewe. Wewe unaambiwa maneno na watu tu wajinga wajinga tu maneno kama unakuja unasimamia kidedea. Mimi naweza nikafanya kitu cha ajabu kama kile.
Dennis, I spend a lot of money kwa ajili yako wewe, alafu leo hii tu unaniambia na kung'onga. Mimi?
Mshikaji wangu wewe, mimi nishaambiwa na watu kwamba wewe ni mmoja wapo ambaye wewe unajaribu kunigeuka mimi, umeona? Na kuna mshikaji tena dogo mmoja anakaa hapa nyuma hapa, huyo dogo mmoja huyo. Na anaimba vinyimbo vyake vyake. Wewe ndio umepeleka CD zake kwenda kumpa tafu yule. Umeona? Mimi sana nakuja ananiambia. Ananiambia wewe mwanao wewe naye mchawi tu vile vile.
Eh?
Mwanga.
Mchawi mimi? Mimi nakwambia ukweli, unaniambia mimi mchawi. Sasa sikiliza, nakwambia rafiki yangu, utakuja kunikumbuka. Mimi hapa naongea leo hii tarehe hii. Sawa?
Kwa lipi kubwa nitakuja kukumbuka.
Dennis,
Oya, mbona kama tuko jeshini bwana. Kwa mshana gani huko bwana? Tumeishiwa. Salimie kanisani huko.
maisha gani uliochagua Dennis?
Hivi kuna maisha mengine tofauti na haya ambayo unaishi. Niko safi tu.
Dennis, tumezaliwa watatu tu. Sawa. Na mimi wewe ndio ninayekutegemea baada ya mimi.
Sasa subiri niuze album. Tuuze album mambo poa, tunatafuta mkoko naweka nje pale ni safi unajua.
Sikatai, hiyo ni kazi yako. Vitendo vyako ndo sivipendi.
Wala sikuelewi. Mimi nishawahi kugombana na jirani hapa hata mmoja hapa mtaani.
Sasa kwa nini kila muda unakuwa umelewa?
Hizi style zangu.
Dennis, unatoka wapi unaenda wapi?
Simple tu. Toka utotoni naelekea ukubwani. Si ndo baba swali yako bwana ya kitoto eh?
Simaanishi hivyo. Sawa? Ninamaanisha maisha yako hapa ya duniani unatokea wapi na mbinguni utaenda wapi?
Tumishi wewe. Kule kuna furniture nini kila kitu. Vimeandaliwa ziko safi. Kuna mtu ashaye kwenda akarudi akajua kwamba kule juu kuna nini.